Sana mwanamichezo, tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya stesheni Kaburi Moja, na mbele yangu si mwingine, niko na Uchebe wa Young Africans. Uchebe, uko poa?
Mimi niko njema.
NBC Premier League jana imeendelea kunguruma tena, Azam FC dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Full time 0-0, si Young Africans si klabu ya soka ya Azam FC. Vipi, mbona mmeshindwa kuzikusanya alama tatu dhidi ya Azam FC?
Ndio mchezo, of course ulikuwa mchezo mgumu, mchezo ambao ulikuwa unahitaji maamuzi mazito ili uweze kupata alama tatu, lakini ukipata hata moja si haba, kwa sababu ndio Yanga pekee ndani ya mwezi mmoja imecheza mechi tafu tatu, mbili za dabi. Ndio Yanga pekee, timu pekee kwa ukanda Afrika Mashariki na Kati iliyocheza mechi tatu tafu, mbili za dabi ndani ya siku 14. Wewe unaweza 14?
Ndani ya siku
Wewe unaweza?
Kwani
Tuambie timu yoyote kidume kama zaidi ya Yanga na kote imegoma kufungwa. Tumecheza tarehe 1 na Simba dabi. Tumecheza tarehe 15 dabi. Yanga ikaziwa hivyo ngeweza. Wanaume tumeweza na hatujapoteza pointi tatu. Tumevuna alama moja moja mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili 3.
mbona kama unalia?
Mzunguko wa pili navuna tatu tatu. Na tatu kwa Simba na tatu kwa Azam. Kwa hiyo nakuwa nimekusanya alama ngapi? 6.
Jumlisha hiyo moja inakuwa 7.
8 kwao. 8.
7.
7 vipi?
Unakusanyaje 8?
Leo nimevuna alama moja moja. Uongo kweli?
Marudiano unakuja kuchukua 3.
3 kwa Simba.
Sasa zinakuwa 7.
Ndakuwa ngapi?
3 zinakuwa 4.
We vipi bana?
Kwani kwa Azam jana umechukua alama ngapi?
1. Kwa Simba nichukua alama ngapi?
Ulichukua 1.
Zinakuwa ngapi?
2.
Nikivuna 3 kwa Simba?
Zinakuwa 6. 3. Sawa, unachukua 3 na kule zinakuwa 4. Ukichukua na huku pia zinakuwa 4, 8.
Bro, tuko vizuri. Sisi tushapiga hesabu. Tushapiga hesabu za kuwa bingwa.
Ndio.
Raundi ya kwanza tunachukua alama moja moja kwa Simba na Azam.
Sawa.
Raundi ya pili tunachukua alama tatu tatu. Ukichukua tatu tatu zinakuwa 6. Jumlisha 2 8. 8 wa kufikisha hizo point.
Una uhakika?
Tuna uhakika. Tuna uhakika. Sasa Simba atatuzuia Yanga. Simba atatuzuia Yanga.
Ambaye yule ambaye mlikuwa mkipigana nje na ndani, lakini pia goli lake likaamua kukataliwa kwa hisani ya uongozi wa klabu ya soka Yanga.
Refa alisema goli. Refa alisema goli.
Bodi ya ligi ilisema ni nini?
Waende bodi ya ligi wakachukua goli lao. Ila kwa refa alisema sio goli.
Na nyie muende kwa mwamuzi mkachukue penalti yenu.
Tumekubali. Tumekubali.
Kumbe huwa mkuki kwa nguruwe kwa
Ila naye atafungiwa. Naye atafungiwa.
mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu.
Wewe ulikuwa hujui?
Jana mmeumia. Jana ila kwa Simba mlivyokuwa mkiwadhulumu.
Tumeumia ndio. Hatukudhulumu. Tulidhulumiana. Mimi na Simba tulidhulumiana. Alizulumu nafasi ya Dube, tukadhulumu nafasi ya nani?
Ya goli.
Ya goli.
Dube alifunga, aliweka mpira kambani.
Ila ni sana penalty baba. Wewe vipi ile nafasi unamkataliaje Dube? Alikuwa anaweka. Kwanza yani mwamuzi aliyehusika kwenye mechi ya Simba alimpunguzia idadi ya magoli kwa Dube. Naomba ielewe hiyo. Sio umenielewa?
Kuelewa ya Dube.
Alimpunguzia idadi ya nini? Ya magoli kwa Dube. Kwa mimi na Simba tulizulumiana. Tulizulumiana. Mzani umebalance. Safi. Wakienda tunaenda. Wakienda bodi ya ligi na sisi
Mnaenda.
mbwai mbwai. Hakuna kuacha mtu. Wakienda tunaenda.
Bwana, alama 3 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya mpinzani wako klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wao kila utakayemuuliza shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wanasema 3 zao mnazo nyie na 3 zingine anazo Azam FC.
Azam ameshachukua alama 3 kwake. Anasubiri tena nyingine achukue.
Mwezi unaokuja tarehe 5.
Azam ana uhakika.
Azam ana uhakika kuchukua pointi 3 kwa Simba. Azam ana uhakika. Sio Simba ana uhakika kuchukua alama 3 kwa Simba. Kwa Azam hiyo never. Sahau.
Chebe.
Sahau. Nabisha nini? Sahau. Azam anachukua pointi 3 kwa Simba. Niko hapa. Mimi na uhakika kuchukua alama 3 kwa Simba. Umenielewa? Kama ameshindwa kutufunga ile Yanga no Pacome. Umenielewa? No Mzize. Wataifunga Yanga lini? Pacome huyo hapo amerejea. Moto wanao, kazi wanayo. Waambieni Pacome na kazi na yeye na wao watakuja kutueleza huyo Ahoua ni nani mnayemsifia hapa kwenye hii ardhi. Kidume ni kimoja tu, Pacome.
Nani?
Kidume ni mmoja tu, Pacome.
Ambao mlishindwa
Walishindwa kutufunga Pacome akwapo.
alishindwa kufurutuka jana kwa mbele ya Azam.
Kwa nani? Wewe vipi? Unazungumza lugha gani? Azam mimi ni mpinzani wangu halisi. Umenielewa? Msimu uliopita alinifunga raundi ya kwanza. Raundi ya pili nikachukua alama 3. Tukagawana. Msimu huu amefeli. Kachukua alama 1. Msimu ujao raundi ya pili nachukua alama 3. Nakuwa na 4 kwake.
Una uhakika utazimaliza?
Baba, nani wa kutuzuia Yanga hii?
Wanasema kocha tayari kiwango kama imeshuka performance, timu imemlemea.
Kwanza ukiona kocha anaitwa Flora, sio kocha. Hiyo nakupa hiyo. Flora, ukiona kocha anaitwa Flora sio kocha. Kocha gani anaitwa Flora?
Kwa hiyo kocha wa Young Africans
Ndio kocha. Mechi 14 mpaka sasa hivi amefungwa.
kwa msaada mwingi mwingi, lakini kutoka kwa waamuzi.
Msaada wa nani? Msaada wa nani? Mwamzi upi? Mwamzi upi?
Mechi dhidi ya Tanzania Prisons
Mwamzi upi? Wewe vipi unaleta habari gani? Yanga ni bora. Mpaka sasa hivi jana tumefikisha unbeaten ya 37. Tuletea timu ya yote Tanzania iliyofikisha hiyo unbeaten 37.
33.
Nabishana mimi. Nakuuliza, nabishana mimi.
33.
37.
Haya, tuendelee. Wewe ndio umesema.
Umenielewa? Yanga ndio kwa mara ya kwanza mpaka sasa hivi mwaka mmoja na nusu hajapoteza mchezo wa NBC Premier League. Niambia timu nyingine yoyote yenye hiyo unbeaten 37. Kwa hiyo jana tulikuwa tunacheza na mambo haya.
Mawili.
Kwanza tuchukue alama yeyote kwa Azam. Pili tusiharibu unbeaten yetu. Malengo yote yalitiki. Tulichukua alama moja, tukachukua na unbeaten yetu. Mwambie huyo mwingine mzee wa Ndumba.
Nani huyo?
Wewe mzee wa Ndumba wewe hujui.
Nani?
Mvua ikinyesha kiondoka na vilago na ndumba, mechi haichezwi.
Namzungumzia Simba.
Ndio huyo huyo. Kwani uwanja wa Benjamin ametia fangasi nani? Uwanja wa Benjamin hapa ametia fangasi nani?
Sio Young Africans.
Yanga France msimu uliopita aliyokuwa anatumia uwanja ule ni nani?
Si nyie ndio mmeukimbia ule uwanja.
Wewe vipi bwana? Tunakupa hiyo. Umenielewa? Juzi wameenda Arusha. Mvua imenyesha imeondoka na vizimba, mechi imeahirishwa. Mechi imeahirishwa. Vizimba vya mganga vimetoka. Supportive material ya kupata matokeo hamna. Unabisha sasa. Unabisha. Unabisha sema. Mimi nakupa hiyo.
Sawa, tuendelee.
Umenielewa? Haya, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka jana wamekuja uwanjani wameshindwa kuweka vizimba wakasusa mechi. Mnajisaulisha
Lakini na nyie pia jana zilikuwa kuna baadhi ya video zilikuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba mlikuwa kwenye vyumba vyenu mlikuwa mnatia mambo ya ulonzi kidogo.
kwenye vyumba vya nani?
Pia Young Africans.
Kwa hiyo tulikuwa tunajiroga wenyewe.
Mlikuwa mnawekea Azam FC.
Angoja, kwenye vyumba vyetu tulikuwa tunajiroga wenyewe.
Mlikuwa mnawekea Azam FC.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye vyumba vya Azam. Azam hawana masewadi wa kulinda. Na kuuliza, hawana ulinzi.
Yanga bila uchawi. Yanga bila uchawi.
Nani? Tunatoboa. Yanga bila uchawi tunatoboa vizuri. Ila kuna timu bila ndumba haichezi mechi.
Wamelalamika jana.
Wamelalamika nani?
Azam FC.
Nani wa Azam alilalamika?
Fanyia hivi.
Azam kwanza hawana mashabiki moja.
CEO Popat amelalamika.
Ngoja. Azam hawana mashabiki. Nani aliyelalamika?
Azam wana mashabiki.
Hawana mashabiki.
Wale waliokuwepo jana wanafurahi ni kina nani?
Watoto wa shule ya msingi unaweza kusema mashabiki. Wewe vipi bwana? Tuletee shabiki wa Azam hapa. Niletee shabiki wa Azam hapa. Nibishane naye. Yupi shabiki wa Azam?
Kwa hiyo yule mwenezi wa Azam yule sio shabiki.
Shabiki yule na wewe unasema Azam.
Wa timu gani yule?
Si timu ulozi yule. Sasa unabisha nini?
Timu ulozi.
Ndio. Nani wakubisha kwenye hilo? Ukweli tuseme. Ile mechi ndio maana leo Yanga tumetoa sare na Azam. Mashabiki wa Simba leo wamejazana kaburi moja. Wanashangilia. Tungefungwa angeweka paredi. Unangeuliza Simba paredi ya nini?
Mmesuruhu nyie wanafurahi wao.
Tumesale mimi na Azam. Furaha iko kwa Simba. Wao ujiulize. Ndio huo ndio ulozi, ndio timu ulozi. Wameweka nini? Vikao wapi?
Au wanafurahi.
So waliweka ndumba. Ndumba bado imegoma kumfunga Yanga. Watu sisi ni wakuruani na Biblia. Tumeshiba huko. Leta uganga wako, sisi haukanyagi, hauwezi kuleta jeuri. Leo tunasafiri kwenda Arusha kwenye mechi ya kiume. Mechi iliyo sisi hatukimbii mechi. Sisi tunaelewana? Hatukimbii nini? Mechi. Chochote kilichopo mbele yetu sisi tunapita nacho.
Shukrani sana Uchebe.
Umelizika?
Nimelizika.
Waambie hivi, wasijichanganye kwenye 18 za Yanga. Hii sare ya Yanga tuliyopata dhidi ya Azam, hii ndio andikeni, ndio sare ya mwisho Yanga, sare ya mwisho kupata sare kwenye mchezo wa NBC. Yanga ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 3 2026. Hii ndio ya mwisho. Mechi nyingine zote tunashinda.
Shukrani.